BMP TV Professional Update.
Habari za mida, ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online popote ulipo, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Mimi ni Bila Pengo Ulua na kuletea taarifa kamili kwa muda huu. Tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment BMP TV Online. Na huu ni muhtasari wa habari. DRC. Hali ya usalama mjini Uvira na Bukavu imezidi kuwa tete, huku makundi ya wazalendo yakidai kuwafukuza wapiganaji wa Banyamulenge na kushutumu serikali pamoja na baadhi ya vikosi vya FARDC kwa kushirikiana na waasi. Katika maeneo ya Uvira, mapigano yamekuwa makali sana na hali kama hiyo inashuhudiwa pia Bukavu, hususan katika eneo la Mkuu. Huko huko DRC pia makundi ya wazalendo yametangaza rasmi kuwa yamewasili katika eneo la Kaziba yakidai kuendelea na mapambano ya kukomboa mji wa Bukavu. Kwa mujibu wa taarifa zao, mapigano yalianza mapema saa 12 alfajiri na kuendelea kwa muda mrefu huku yakihusishwa maeneo mbalimbali. Kuna hayo na mengineyo, baki nasi ili kupata kinachojiri nchini DRC. Habari kamili. Hali ya Uvira ya chacha. Kwa mujibu wa taarifa zinazotolewa na wapiganaji wa kiraia wanaojiita wazalendo, inadaiwa kwamba vikundi vyote vya Banyamulenge vimekuwa vikifukuzwa kutoka maeneo mbalimbali ya Uvira. Hali hii imejiri wakati ambako serikali ya Kinshasa pamoja na baadhi ya vikosi vya kijeshi FARDC inashutumiwa kwa kushirikiana au kuwalinda wapiganaji hao. Wazalendo wanasema wako thabiti na wamezamiria kuendeleza mapambano bila kurudi nyuma. Hali imefikia kiwango cha taharuki kubwa, huku wakiahidi kwamba hawataruhusu tena wapiganaji wa kigeni kuendelea kufanya uharibifu katika ardhi ya Kongo. Katika mji wa Bukavu, hususan eneo la Mkuu, kumetokea mapigano makali yanayoambatana na milio ya risasi nzito. Wananchi wameripoti kusikia masasi mazito yakisikika kwa muda mrefu, jambo lililozua hofu kubwa miongoni mwa wakazi. Wazazi nao wamekuwa wakilaumiwa vikali na makundi ya wazalendo kwa kuendelea kupeleka watoto wao shuleni licha ya tahadhari. Kwa mujibu wa wazalendo, jambo hili ni hatari, kwani waasi wanaonekana kulenga mashambulizi katika maeneo ya elimu. Mfano uliopewa ni wa taasisi ya elimu ya Mkuu, ambapo inadaiwa kuwa waasi wamewavamia na kuwaua baadhi ya wanafunzi wasio na hatia. Kwa sababu hiyo, wazalendo wameweka wazi kwamba kuanzia kesho Jumatano haitakubalika tena wazazi kuendelea kuwatuma watoto shuleni, kwani kufanya hivyo kunahatarisha maisha yao. Wameonya kwamba yote atakayepuuza tahadhari hii atakuwa anawajibika moja kwa moja iwapo madhara yatatokea. Aidha, wameendelea kusisitiza kwamba hivi karibuni wazalendo watapanua operesheni zao kufika Bukavu, wakiahidi kuimarisha usalama na kupambana na vikundi vya waasi ambavyo vinawatishia raia. Wameonya kwamba iwapo hali itaendelea hivi, basi hatari kubwa itawakumba wanafunzi wa Bukavu na wazazi ndio watakao kuwajibika mbele ya jamii na historia. Kwa maneno makali, wazalendo wamesema kuwa hawataendelea kulinda mali za makundi ya kigeni wanaodaiwa kufanya usaliti na kushirikiana na waasi, kwani kwa mujibu wao mali hizo hazina faida kwa wananchi wa Kongo. Mwisho kabisa, wazalendo wamekazia kuwa mapambano yao hayavunji sheria bali yanalindwa na kifungu cha 69 cha katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kinachowataka wananchi wote kusimama na kujihami dhidi ya kila aina ya uvamizi wa kigeni au usaliti wa ndani. Kwa ujumla, hali hii ya hatari kubwa Uvira na Bukavu, huku sauti za wazalendo zikionekana kuchukua nafasi kubwa ya kutaka kuwalinda wananchi, lakini wakati huo huo zikizua hofu kwa wazazi na watoto waliolengwa katika tahadhari za kutohudhuria masomo.
Habari ya sasa kiongozi.
Salamu.
Labda tutajua majina yako.
Mimi naitwa kwa majina James wa James Fekadui.
Leo tunaona activité na katika ghafla. Tena watu wanasema James ndio sababu Ya kufanya activities za Uvira zifungike leo. Unaweza tuambia ni kwa nini na kwa nini uliamua maamuzi yote bila kujiunga na wenzako?
Bo, napenda kuambia wenzetu wazalendo na wakaaji wote wa Kongo, si hapa Uvira hatutaki miza. Uvira ndo lukuta lwa nchi ya Kongo. Uvira, Fizi na Mwenga ndo lukuta lwa Kongo. Hii Uvira ikitombe na Kinshasa na tombe. Mshangao mkubwa kuona wanatuletea Mnyarwanda Mtusi ambaye ni Swandiza Generale Gasita. Si hapa hatutaki ule Mnyarwanda kukaa hapa. Kama leo mnaona Uvira inachafuka ni kupitia yeye kiongozi Gasita Swandiza ni Mnyamurenge Mtusi. Wenzetu wazalendo wako wanashangaza. Wako wanasikia kitu kinapitika Kenya kiendelee Uvira, wananyamaza tu kimya. Ile iko nani regeza sana. Lakini mimi kabla siyakufa, waniseme mzuri, waniseme mubaya, mimi madésordre hapa Uvira sitaki. Hiyo na ndio maana kama leo unaona Uvira inachafuka ni kuhusu ule Swandiza Mnyarwanda kama ni General Gasita Olivier.
Na kwa nini uchukua maamuzi ya kufunga barabara bila kusikiza gouvernement anasema nini?
Si hatumtaki hapa kwetu Uvira. Mimi nafunga barabara, naomba komanda secteur na komanda région tuonane nao, watupatie ule mtu, hatutamuua sisi, tumshindikize arudie kwenye anatoka. Wenyewe wako wanaimbisha msalama mdogo Mkongo ni Banyarwanda. Ah, wenyewe wanajiita Batusi.
Wanyamulenge.
Ni Banyarwanda, iko Banyamulenge. Iko hapa Uvira, ndio maana nafunga barabara.
Kwa hiyo unataka serikali ifanye nini sasa hivi wewe?
Naomba leo baniletee ule mtu mi peke nimuone kumacho, mi peke na gari na serikali yetu FARDC tumshindikize tumvushe Burundi aende.
Okay, basi neno la mwisho kwa watu wote ambao sasa hivi wanakusikiliza.
Naambia population ya Uvira mkae chonjo. Lakini leo hakuna activité. Hakuna kazi. Na kesho yake, na kesho yake mpaka nione ule Mnyarwanda mi peke namvusha barabara. Si vile Uvira hakuna amani.
Esi kwamba force yako wewe peke itaweza kushinda hii vurugu ya leo kabisa?
Ndio tuko na nguvu.
Wewe peke tu.
Ndio tuko na nguvu na kuko kitu kenye nitapenda kurappeler wenzetu wazalendo.
Okay.
Hii ni mchezo.
Okay.
Hii ni mchezo tu kwemo. Depuis bale bakuluna balitoka tena Bukavu. Benye balifanya hii kazi kudéfendre hapa Uvira ni sisi wanajeshi wa hii ngambo ya Kasenga.
Okay.
Lakini tuko na wazalendo wengi kutokea huku mpaka kule Kalundu. Tukifanya hii kazi ya kudéfendre watu, hakuna mzalendo wa kutoka Kalundu afike hapa kutusaidia. Ile moya iko naturegeza. Lakini kabla hatuyakufa, nitaomba wakazi wa Uvira wazi tuungane, tukamatane mkono kwa mkono, tutafyeka adui, akatale asikatale, tutampiga.
Okay, kuna kauli wanasema kwamba James Fyeka Adui na General Meshak ndio wanafanya Uvira na kuwa na security sana. Hizo kauli unazisikia hapo wewe?
Unayua mtu akifanya mema hawezi kosa maadui.
Okay.
Wale wenye wako nasema eti James Meshake ndo wanayumbisha msalama mdogo hapa kwetu Uvira. Wale ni maadui. Wale hawataki Uvira iendelee.
Okay.
Lakini wenyewe wako na défendre Uvira ni sisi.
Okay.
Si ndio tuko na défendre hii Uvira. Na ndio maana naita wenzetu wazalendo tuache matribalisme. Tuache habari ya franga. Hapa Uvira tunabakia mluyengelo wa franga. Kutongoza wanamuke mapombe tu. Ile hapana. Kazi yetu kama tulijiunga kuwa wazalendo ni kutetea nchi. Haiko juu tukue wazalendo tu na masilaha tu magari barabara luyenge luyenge, hapana. Watuseme mubaya, watuseme mzuri, tutaendelea kufyeka adui.
Diaspora du Grand Kivu yenye iko nje sasa hivi na kusikiliza. Unaweza kuambia nini diaspora du Grand Kivu?
Naambia diaspora du Kivu, Mungu awabariki kwenye mpo. Tusaidiane kwa hii kazi kwa kufyeka adui. Sisi ni watoto wenu, mlituzaa, tutaendelea kufyeka adui kwa nguvu zenu na kwa nguvu zetu. Mungu awabariki sana.
Endelea kuambia wakongomani wote leo Uvira hakuna kazi yoyote. Wazalendo wote tunahitajika kujimobiliser kupinga existence ya huyu Mnyarwanda. Déjà état major MPLC PLC ya General Rene Itongwa inamobiliser kufunga barabara Kalimabenge mpaka Kigongo, hakuna activité. Uvira ni ville sans activité leo kwa kupinga Mnyarwanda ambaye alisaliti Bukavu. Sasa mipango yao ni kuja, ni plan B ya kuja hapa Uvira makusudi waangushe Uvira. Na sisi kama vile wazalendo tuliojitoa kwa kutetea nchi tunakataa, hatuna ingine bulongo, hatuna ingine nchi zaidi ya Uvira. Na ndio kwa maana tunasema leo mpaka kieleweke, huyu adui ambaye walituma hapa atoke mwinchi yetu, atoke mumungini yetu ya Uvira. Ni hivyo wazalendo wote kwenye muko mjimobilize, lazima leo asilale mu Uvira.
Bado tupo huko huko DRC, tujielekeze Kaziba. Wapiganaji wa kiraia wanaojiita Wazalendo wamelitangaza taifa kwamba wamewasili salama katika eneo la Kaziba baada ya safari na mapambano makali. Wameeleza kuwa mapigano ya leo yalianza kuanzia saa 12 alfajiri na kuendelea bila kukoma, na hadi muda huu wamefanikiwa kuonekana na kushika maeneo mengi ya mkoa wa Kivu Kusini. Wanasisitiza kuwa walipo sasa ni matokeo ya dhamira thabiti waliojiwekea ya kuhakikisha kuwa mji wa Bukavu unakombolewa kikamilifu. Miongoni mwa viongozi wao, jina linalotajwa sana ni Jenerali Ngoma Nzito ambaye ameripotiwa kusikika akiwa Kaziba kabla ya kuelekea moja kwa moja Bukavu. Hii imekuwa kama ishara ya kujiimarisha kwa wapiganaji hao na kuonyesha kwamba msafara wao unaongozwa na kamanda mwenye mamlaka makubwa. Kwa mujibu wa taarifa, hali Bukavu inatarajiwa kuwa moto siku chache zijazo, ikimaanisha kwamba mapigano makali yataongezeka. Wazalendo wamesema wanafurahia jinsi wananchi wa Kaziba walivyofuata maagizo yao kwa nidhamu kubwa, jambo linalowapa nguvu na matumaini kwamba mapambano yao yanaungwa mkono na raia. Kwa upande wa mkuu Patira, Wazalendo wamedai kudhibiti kikamilifu eneo hilo. Wamewapongeza viongozi wa eneo husika na kuwatia moyo waliokuwa mstari wa mbele katika mapigano ya leo. Wameeleza kuwa zaidi ya waasi watatu waliangamizwa na wazalendo wakati wa operesheni hiyo, wakisisitiza kwamba udhibiti uko mikononi mwao bila changamoto yoyote. Aidha, wametoa onyo kali kwa wazazi na jamii kwa ujumla, wakisisitiza kuwa watoto wasipelekwe shule katika kipindi hiki cha taharuki, kwani usalama wao hauwezi kudhaminiwa. Wazalendo wamesema wanapambana usiku na mchana bila kusita, na kwa hivyo hali ya Bukavu inaweza kubadilika ghafla wakati wowote. Sisi wazalendo hatuna mchana wala usiku, tutawaona Bukavu rasmi na tutakuwa popote pale bila kujali muda. Kauli hii imeacha wakazi wa Bukavu katika taharuki kubwa, kwani inamaanisha kwamba operesheni inaweza kuanza muda wowote bila taarifa ya awali. Kwa ujumla, taarifa hizi zinaonyesha wazi kwamba hali ya Kivu Kusini, hususan maeneo ya Kaziba, Mukuu na Bukavu, imezidi kuchafuka, huku wazalendo wakijipanga kwa kile wanachokitaka mapambano ya ukombozi na serikali pamoja na vyombo vya usalama vikitazamwa kwa makini juu ya hatua zitakazochukuliwa ili kudhibiti hali hii. Hali hii ya sasa inatoa taswira ya hatari kubwa kwa wananchi wa Bukavu na maeneo jirani, ikibainisha mvutano mkali kati ya makundi ya wazalendo na vikosi vya waasi, huku raia wa kawaida wakiwa katika hatari ya moja kwa moja. Na hivyo ndivyo tunafunga ukurasa wa habari kwa muda huu. Asante kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu hapa BMP TV Online. Kama hujatufollow, jaribu kutufollow katika platform zetu zote: YouTube, TikTok, Instagram, WhatsApp. Ulikuwa nami bila pengo nikikutakia jioni njema.
BMP TV Professional Update.